And let me say now, pahali imefika sasa ni sawa. It's okay.
The handshake has benefits.
It's okay. Sasa wacha sasa tuone vile itakuwa.
Ruto, never dialogue with Raila. Na kama hautanisikiza juu ya umaskini yangu, msikize hii.
Hiyo ni kitu gani by the way?
Ni mganga, ni mchawi.
Kama hiyo kitu iko, muulize kabla mchaipisha huko mbele.
And that is why we told Uhuru Kenyatta on his face, hatuwezi chagua hiyo mtu.
Nusu mkate, nusu mkate imerudi.
Now you want to challenge me.
Niwachie mimi. Aniwachie.
Wewe weka.
Nyimbo za kutigiza mwili, za kutigiza nywele, za kutigiza matako, za kufanya hivi.
Kuna wakati nilikuwa nimemuonya pasta mwenzangu nikimwambia asifurahie kwamba wale mawaziri wamerudishwa nyumbani, Mungu anaweza akafanya muujiza wakarudi tena.
Ongea na mabishop wenzako, mimi si bishop.
James Maina Ng'ang'a.
Uko na nini? Hey! Wewe hata ukawawa umbwa mbili haziwezi kushiba nyama yako. What are we talking about? Tunaongea habari gani sasa?
Huku watajiri ulianza kutembeza baskeli.
Hata hiyo baiskeli saa zingine hata unajua unaweza peleka uone kama utapata watoto.
Sio kwa lengo la kuringa ama kujionyesha wewe ni tajiri, mna pesa nyingi kuliko Munishi, hapana.
Mimi ni general, mimi ni mwanajeshi wa vita.
Badala ya kutumia pesa ulizo nazo kujivuna kwamba wewe una pesa nyingi kuliko Munishi, ungetumia pesa hizo kujenga kanisa la maana pale mjini katikati.
Get out of here. Get out of here, man.
Mimi naweza pigana hata na madasi. Nikiuma moja ikitokezea vita nitaitupa kupiga mtu.
You say what? What are you saying?
Munishi, utafute lika yako.
Punguza pressure.
We don't even know who he is. Is your name really Sakaja?
Tuachie hapo, lakini wacha nijieleze, naona dakika zinaenda.
Continue.
Baba yako ni Kaini. Siongee.
Nafikiri mlialika Sakaja.
Ni Esau. Ala. Baba yako ni Ruben.
Jina lako ni Zubeida.
Niko hapa kuuliza maswali, uko hapa kujibu.
Pia mimi naweza kuuliza, ukiuliza swali ambao kama watu wa Nairobi wanasema haitoshi.
Naomba. Mwenzako amekuuliza swali.
Nitakujibu na swali.
Kwa sababu uko hapa kujibu, ndio sababu tunakupa nafasi kujibu. Jina lako ni Sakaja.
I think we need to filter out to the issues Nairobians are facing instead of trivializing this debate as to what my name is, honestly. My name is Arthur Johnson Sakaja.
It's about to go down.
Hey dad.
My son.
Uliona Sakaja na Igathe jana?
Tulikuwa na wewe.
Yes.
Alafu mseme Kenya sasa tupande bangi.
Hey dad, sio mimi nilisema, ni Wajackoyah.
Ulaaniwe.
Hey dad, come on.
Hata mimi nina haki ya kuongea also.
Okay.
Niko na degree.
Allah. Ngapi?
Degree ngapi? Niko na degree 6 mimi.
Wa, na si umesoma gani na gani?
Niko na degree ya Kamiti, ya Shimo la Tewa, ya Nakuru.
Wa, hata nimenyamaza.
Hamutaleta laana Kenya ya kuua watoto na bangi.
So haikuangi poa?
Hapana.
Hey, na si umekasirika. We unaweza fanya maandamano.
Mimi sitafanya maandamano kwa barabara hata kilomita 10 kuombea hiyo jabu. Niko na uwezo wa kusema, nita control kwa anga.
Hey, lakini mimi nilikuwa nafikiria tutaisupport.
You don't care, but tutakuonesha you'll care. Hapana. Give us respect. Kenya is a Christian country.
Okay, ni sawa. Imagine hata nilikuwa nataka kuweka news tuone.
No, we, no. Hapana.
Si ni sawa, nimeacha sieki.
Hiyo sasa mmeenda sana. Mliachilia nyoka siku ile ingine, mkaachilia nyoka siku ile ingine, mkasema no one can stop reggae. Sasa mmeleta reggae na nyoka. No.
Na sasa juu hiyo manifesto umekataa, what about ya kina Willy na baba?
Hii ingine ni sawa. Lakini hiyo hapana. Hii ingine hawa wengine nyinyi mpelekane tu. Lakini hiyo ati Kenya tupande bangi, tukatakata wanyama sehemu za siri. We goma wewe, pepo mchafu.
Lakini dad, usicheze na Wajackoyah. Unajua amefikisha 60 years.
I'm 69 years, wewe ni 62. You are my junior.
Hiyo sitakubali. Na ulisema wewe si Mkristo na ukaoneshana yako. Nitakuchambulia. Nitakushambulia kesho tukutane, unitoe meno ama nikutoe.
Hiyo nimejua leo kwanza saa hii. So hiyo maneno umeikataa kabisa.
Ah, hiyo mimi nimekataa. Hiyo ha.
Wa, so hiyo maneno ilikuwa imekuudhi hivyo, ni venye ulikuwa umekanyangia.
Hapana, hiyo tutaongea kama ni kamiti twende. Hapana, amuta, you are too arrogant, too much now. Hapana.
Hey, hebu mimi niamke niende tao.
Na ati hata wale wako jela watatolewa wakuje hapo. Kwani mashetani ziko namna gani?
It's about to go down.
Dad. Hey dad.
My son.
Mama ameniambia tunataka kunituma. Unanituma wapi?
Police station ya Biguni.
Kwani umeona shetani huku?
Yes.
Uko sure ni yeye dad, anakaa aje?
Ni kakitu tu hivi kamkode kamkode. Hata huwa kana suti.
Can we get serious?
Ni kakitu kadogo tu lakini mdomo ni too much.
Ulimuona wapi?
Hapo kwa kitanda yangu huwa naweka maji.
Na si unatumanga akina Kevo, by the way last time uliwatuma, kulienda aje huko?
Wakauza maspika, wakaenda kuchoma makaa.
Kwani mbinguni kuna miti ya makaa?
Ah, iko.
Niache nachanganyikiwa.
Kesha ikafungwa.
Wakasimamisha kesha, so that's why hakukunyesha. Lakini mimi hata ukinituma huko sijulikani, uliniambia unakuanga na namba ya Mungu. Mbona hujampigia?
Sababu alinizimia simu. Na mimi nikazima, tukakaa tu.
Sawa basi.
Unaenda?
Eh, acha tu niende.
Na sijui kama Willy anaenda.
Niko busy.
Okay. Passport umechukua?
Eh, niko nayo. Alafu mama ananiambia ati nibebe mask. Kwani huko siwezi pata mask?
Hata hakuna barakoa. Ah, wapi?
Hawaogopi?
Korona ka.
Eh, ama kuna vaccine huko?
Eh, iko my friend, iko.
Haya, iko dad.
Hujasikia hiyo mambo?
Na sasa vaccine ya huko wanaitanga aje?
Vaccine ya biguni.
Hey, ama tutume anko.
What did you say?
Ama tutume anko. Unajua ya anko mimi nakujua, unanga uoga.
That is why unaona mimi na deal na kila mtu.
Na sasa utaenda lini?
Mimi nikitoka kuchunga ng'ombe yangu Uganda, ngo uone naone Jumapili, Jumatatu.
So next week uko hapa.
Si ndio?
Jitayarishe sasa.
Hey, lakini tutakumiss. Sasa tutajua aje ukifika huko juu? Huko nasikianga sima zingiagi.
Facebook.
Okay, wewe ni sawa. Basi jitayarishe. Hey, alafu dad, unaona kama niko ataenda?
Amewageuza kama mtura. Na hamkujua.
Hey, mi kama nanituma huko mnitume na chakula, siwezi enda hivyo bure.
Hapa sasa sijui maini, sijui imeshindwa kusiaga. Ukunywe pombe, ukule nyama, ukule mutura, ukule vichwa vya ng'ombe, mwokotaji wewe, ukule ungangano.
Yesu! This grammar na wow.
Ukule mandazi, ukule mchele, mlafi wewe. Then useme ati kidney imekataa kufanya kazi.
I think we need to think our future.
Utuchagisha hapa tukupatie kidney. Siwezi kukupatia kidney yangu.
Unajua unichukulia kama mtoto wako dad.
Nilikwambia mimi niko na watoto huko nje, wengine juu ya miti, wengine kwa milima, wengine kwa mto, hata wengine nilizaa kwa matatu. No.
Hey, kumbe wewe ni wa UDA.
Na mimi si hustler. Mimi si hustler. Mimi ni mwenye nchi.
Na kwani uko side gani wewe?
Tuliza bodi bwana. Mimi ni musician. Tumia the word musician.
Kwani wasanii wananga prezo? Anyway, hiyo ni siri yako.
Nawaomba nyinyi kwa heshima ya yule ambaye nitapatia aendelee naye, iwe si mwingine isipokuwa Raila Amolo.
Mbona si Willy?
Hawa ni watu ambao ni wa msimamo na ni wa haki. Tuseme ukweli bana.
Ya Uhuru Kenyatta, my friend, wewe mimi sishindani na wewe. Na hata siombi kura yako.
Unye umesikia?
Badala ya kuja kutusaidia, kazi yake ni kupiga mdomo, na yeye mwenyewe yako ndani ya serikali, hawezi kuja kukuambia, eh? Anajaribu kusema ukiona barabara ni yeye, ukiona njaa ni mwingine. Kwani serikali ni mbili?
Si mashindano ni kati yangu na kitendawili. Si Uhuru Kenyatta akanyage kando. Hata kama anataka msupport, support yeye kutoka huko nyuma. Awachane na huyu mtu, ni tumalizane na yeye.
Let IEBC do their job.
Wa, lakini mimi yote tutachange mara ya mwisho useme Willy tosha.
Ukiwaona kila siku wakienda kwa mkutano, kazi yao ni kuongea juu ya Uhuru. Sasa wewe unaongea juu Uhuru atafuti kura ama ni namna gani?
Ati wananiambia nimalize niende. Kwani wanafikiria nimalize niende wapi? Si nitakuwa hapa tu.
Wa, na saa juu unaenda nyumbani, hii bei ya bidhaa aje?
Kwa ukweli bei imepanda juu. Hiyo ni ukweli.
Sasa hiyo maneno unaiona aje?
Hiyo sio mambo ya Kenya peke yake. Hiyo ni mambo ambayo imeguza kila nchi ulimwengu mzima.
Hii Willy.
Sasa
poa sana. Kuna wasee wako hapo hivyo nje wanataka wapee title deeds.
Tutadigazette, tutawapatia title deeds na mutaishi hapa. Siku mutatoka hapa ni kwenda mbinguni peke yake.
I never expected it.
Ati wapi?
Mbinguni peke yake.
Hii, lakini wewe Willy ukakuwa prezo, si tunaweza ishi vizuri sana.
Hatakuwa president. Hatakuwa. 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 And we as workers, we must stop him. We must stop him. We must stop him.
Unajajiwa kulingana na group una keep. Kuna mtu mmoja ambaye wameacha mabibi hata mtoto. Mheshimiwa Ruto, I'm addressing to you. Naomba, niko na mtoto ambaye tangu mwaka ianze hajaenda shuleni. Najua Atwoli amekutukana. Najua amekuambia matusi. Lakini on behalf of a mother, nisaidie mtoto aende shuleni.
Hiyo si mbaya.
Tutasoma sisi tu kwa magazeti.
Alafu siku hizi nimesikia umekuwa msi wa kuchapana makofi.
Ala.
Eugene alituambia jana.
Na umwambia awache mdomo mrefu.
Kwa alikuwa umesikia?
Amenitusi sana.
Ama si ukweli?
Ukweli ya kwamba William Ruto ulitaka kunifuta kazi 2018, it is the truth. Ya kwamba ulikuwa na hasira hata ukataka kunichapa kofi, it is the truth. It's not an insult. Ya kwamba ulitaka kuchapa Matiang'i kofi, it is the truth. We have witnesses.
Hey, Hedi Matiang'i.
Leo nimepata shock, hata nilitoa miwani nikapangusa hivi paka.
Anaitwa Matiang'i.
Yes.
Akikohoa maaskari wanaitika.
Hey.
Alikuwa minister wa education. Alisema siku moja basi zipakwe rangi, zilipakwa. Asubuhi yake akiamka akakuta amepewa ministry nyingine ya hii ya polisi na kila kitu. Akiamka alikuta gari kwake na maaskari na bunduki wanamlinda.
Wewe alikuwa nani ashajaribu kukuchapa kofi?
Huyu.
Hii dad, kwani alikuwa amesema nini kukuhusu?
Sema Ng'ang'a anafanyanga kama mtoto.
Si ndio?
Chuga miaka yako, utoto gani? Wewe unapiga gitaa. Sasa nipige gitaa nikose kufanya kichwa namna hii na gitaa inataka hiyo. Watu wengine nao. Sasa wewe upige gitaa, nasema Ng'ang'a anafanyanga kama mtoto. Sasa
na mimi usiniulize.
Na mbona sijaiona alama kwa uso yako?
Basi kama hauna macho tafuta ya jirani yako.
Washikeni wote lakini msiguze dad.
Mimi usinitetee.
Bombastic side eye. Criminal offensive.
Hey dad, yani mimi nakutetea alafu unaongea hivyo.
Mimi niko Nairobi, mimi sikai Mombasa.
Continue.
Haingiliaji mambo ya Mombasa, unihukumu kwa sababu ya watu wa Mombasa.
But hiyo ni kitu imeguza mapastors wote hata wewe.
Mimi Ng'ang'a.
Hey, DCC.
Mackenzie huyu huyu alitutatiza 2019 2020. Na mimi nilikuja nikasema tutaenda kuchoma hilo kanisa la Mackenzie.
Haya.
Mimi nakwambia maneno yenye iko huku, wacha tu.
This government is worse than Pastor Mackenzie.
Niliona mnasema ati tutachunguzwa, ati mimi nitakuja kuchunguzwa.
Ah, hiyo sijasikia.
Ninakuja, uje unishike.
This grammar na wao.
Na usisahau kuja na bunduki yako.
Na si utulie dad.
Ninakuja first week of May, nitakuwa pale John na Pingu. Nitakuonesha who I am.
Ah, no. You sure say you no confused?
Kanisa liko Uhuru Highway inaposhikana na Haile Selassie.
Hey.
Watu waende Jerusalem wachunguze kama kuna makaburi huko.
We nyamaza, hujatajwa.
I never expected it.
Wachunguze kila kitu. Waje kwa kitanda yangu huko chini wachunguze kama kuna kitu.
Sasa mbona umewaka hivyo?
Nilianza kuhubiri 1989. 92 ulikuwa class ngapi? Uje usimame hapa. Mimi sitawajibu, mchukue kila kitu. Chukua yote. Hata mkitaka nguo yangu ya ndani nitawapatia. Niende uchi.
Mimi naona saa kila pastor amejaa.
Kama nani?
Mke wa Gachagua.
Kama Paul Mackenzie ako na shida na amepatikana, huyo ni Paul Mackenzie. Hata mama yake asiingizwe kwa hiyo.
Gari zinaanguka barabarani kila siku.
Ulifunga hiyo barabara?
Hapana.
You cannot condemn the entire church because of the activities of two or three pastors.
Wewe umeua, utabeba msalaba yako.
Ezekiel ni mjanja.
Kwa nini bro?
Ameshinda nani na akili? Ameshinda nani nani? Ameshinda Mackenzie na akili.
Allah.
Yeye anaenda kuzika watu yake na Ezekiel apelekwe mochari.
Wa Willy.
Sasa
Uza Kenya. Kila mtu pia pesa yake, aone penye ataenda.
Kichwa yako inafanya kazi kweli?
Mo gbé mo kú mo dáràn.
Nchi yako iko na mashida mingi yaki.
Mapasta wote, mpaka pasta ya bibi ya Gachagua mkora.
Ekwensu romance ya mami wata.
Bibi ya William Samoei Ruto mkora.
Yeah, get out of my face.
Kula wanakunywa madamu za watu.
Wewe kichwa yako inafanya kazi in reverse.
Na mimi nilishangaa wakati tear gas ilikuwa hapa. Tangu lini tear gas ilikuwa red?
Hey bro.
Tangu lini? Kunywa damu za watu.
Kwani wewe hutaki nyota?
Ati nyota. Ati fanya simu yako hivi. M-Pesa zinaingia. Ati kesho utaingia kazi. Na pastor mwenye ana kazi.
Kuna yule alikuwa anasema ukituma shilingi 200 atakwambia kama jina yako yuko kwa Mungu. Sijui alikuwa anaitwa Mercedes ama helicopter ama ndege. Unaweka mtu hapo anachukua simu, unamuuliza ati yako ni nini? Ati yako ni nini? Mjinga wewe kama mama yako.
Na hii ministry unaona kama utaacha lini?
Mimi sitaenda. Nitahubiri hata nikiwa mzee. Kwanza nikiwa mzee ndio nitakuwa kisirani kabisa. Nitakuwa kisirani siku nikiwa mzee. Na ngojea nikuwe mzee. Na ngojea. Wewe una duty hapo, unanitukana hapo. Tukana na ulize mama yako, girlfriend yake, boyfriend yake alikuwa ni nani wa kwanza?
Hey dad.
Kimani.
Wa ati Uganda walisema nini?
Sijui.
Wewe bro unaweza kuwa na kopi. Na mbona umejamu hivyo?
Kwa sababu ya mtoto mmoja ambaye anaitwa Museveni Kipi.
Jesus is Lord.
Oh, kwani alisema nini?
I think General Muhoozi is wet dreaming.
Allah.
Because he's saying that he can capture Nairobi within a period of 2 weeks.
State capture.
Just keep quiet, bwana. I know you know only it was English, so just keep quiet.
Oi guy.
Wa, so hizi memes unaona huku ni za ukweli.
Unafikiri ni mchezo?
Hey, imagine.
Kichwa yako inafanya kazi mzuri.
Sasa mnapanga aje?
Tufanyaje huyu mtoto wa Museveni? Ama tufanyaje huyu Museveni? Tumchape ama tumuonjeje tu kichapo? Tunataka nchi yetu ya Kenya ikuwe safe. Sisi kama wakaaji wa Nairobi tumeanza kuingiza uoga, kwa sababu mtu akitumia lugha mbaya ya kusema ya kwamba atatumia wiki 2 au amehijack Nairobi, na Nairobi ndio president anakaa, Nairobi ndio watu wanatoa pesa, Nairobi ndio mandege zinatoka Europe zinakuja kuanguka Nairobi. Wataogopesha watalii kukuja Nairobi, wataogopesha watalii kuja kuwekeza hapa Nairobi, wataogopesha Wahindi kuja hapa kuwekeza Nairobi.
Hey bro, tulia, naelewa uko na kauchungu, lakini by the way hiyo jina umemuita si yake.
Huyu kijana naweza muita Kipi.